Kiswahili kwa sisi wa Tanzania kinakabiliwa na changamoto tatu. Moja, tumeanza kufubaza Kiswahili. Tanzania tumeanza kufubaza Kiswahili kwa kuyafanya maneno ya kawaida ya Kiswahili kuyapa maana isiyostahili na hivyo kuwafanya watu waache kuyatumia. Lakini tumeanza kuwa na changamoto ya kudumaza Kiswahili, kwa maana ya kuwa legelege au wavivu wa kutumia utajiri wa lugha ya Kiswahili na kurudia maneno yale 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 kwa kila jambo, wakati lugha ya Kiswahili ina utajiri mkubwa sana wa msamiati, yani vocabulary, na ina utajiri mkubwa sana wa istilahi, yani nomenclature. Lakini tatizo ambalo sasa limeanza kuwa sugu ni kubananga Kiswahili. Tunakibananga Kiswahili, tunaanza kusema huyu na sio huyu, huyo na sio huyo, hapa na sio hapa, ana na sio hana. Na kuna mtu aliwahi kuniletea ujumbe, ana shida, anasema hana, akasema ana, nikamwambia kumbe unacho. Maana unaposema ana, kumbe unataka kusema ana, maana yake unacho. Kwa tunabananga Kiswahili na matokeo yake watumiaji wa lugha nyingine za Kiswahili katika nchi wanazozunguka wameanza kusema Watanzania ni wazungumzaji wa Kiswahili, lakini sio mahiri tena wa Kiswahili fasaha na sanifu. Kwa tuache kubananga Kiswahili, tuache kufubaza Kiswahili, tuache kudumaza Kiswahili. Na wabanangaji wakubwa wa Kiswahili ni watangazaji wasio kuwa makini katika matumizi ya lugha kwa mbwembwe na harara ambazo zinaishia kufubaza na kudumaza na kumananga Kiswahili. Wako watangazaji wakongwe hapa, walifundishwa matamshi, walitumia kamusi kuwa na hakika neno wanalolitumia ni neno sahihi. Na walipokuwa na wasiwasi walipiga simu, na wakati huo hazikuwa hizi za mkono, zilikuwa ni zile zile za kukoroga BAKITA, ili kujua neno hili ni sahihi au sio sahihi. Hiyo vyombo vya habari na hasa vya utangazaji vina mchango mkubwa sasa kusahihisha makosa. Na mimi ningetamani sana vyombo vyetu vya redio na television, kabla ya baada ya habari na baada ya habari, kuwakumbusha Watanzania hakuna huyu ni huyu, ili ile herufi H irudi tena. Tatizo hilo lilikuwa la kona moja ya Tanzania. Kwa lugha yao ya asili hawana hechi, ndio maana walikuwa wanaidondosha hechi. Sasa limekuwa tatizo la nchi nzima, na hilo janga litaigharimu Tanzania kuacha kuwa ndio nchi kinara ya Kiswahili fasaha na sanifu. Hiyo pamoja na yote hayo, nimeona hili leo nilisisitize. Watangazaji wa redio, watangazaji wa television, mna jukumu kubwa ya kuhakikisha Watanzania wanarudi tena kuongea Kiswahili fasaha na sanifu. Ndugu wanahabari, redio nyingi hapa nchini hazijawa na vipindi vya kutosha vinavyotoa elimu mbalimbali kwa jamii, na badala yake zimejikita kwenye burudani za mziki na mchezo wa mpira wa miguu. Pamoja kuwa burudani ya mziki na mchezo ni kitu muhimu kwa jamii, bado hakujawa na uwiano mzuri kati ya vipindi vya kuelimisha, kuburudisha na kuhabarisha. Kimsingi, uwiano huo uko kwenye kanuni za utangazaji, lakini bado vituo vyetu havizingatii kanuni na sheria zilizopo. Kwa watu wanaoheshimu taaluma zao, sio jambo la kiungwana mamlaka zinazosimamia sheria na kanuni kuwakumbusha kila wakati na kuwachukulia hatua. Ni vyema kuheshimu taaluma zetu kwa kufuata sheria na kanuni zilizowekwa. Ndugu wanahabari wenzangu na washiriki wa mkutano, kauli mbiu ya mkutano wetu Huu sasa ni wajibu wa vyombo vya utangazaji kuelekea uchaguzi mkuu. Kauli hii inatukumbusha nafasi ya vyombo vyetu vya utangazaji kwenye uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwaka huu mwezi Oktoba. Naomba nitumie nafasi hii kuvitaka vyombo vya utangazaji kusimamia haki na usawa katika kuhabarisha taifa mwenendo wa kampeni za vyama vya siasa pamoja na kuzingatia weledi na kanuni za utangazaji.